Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Kwa hiyo ikawa klabu ya kwanza kupanda ndege kutoka Tanzania. Mwaka 1965, miaka minne baada ya uhuru, Simba ilikuwa klabu ya kwanza kuchukua ubingwa wa Tanzania. Mwaka 1974 Simba ilikuwa klabu ya kwanza kufika semi-final ya klabu bingwa Afrika. Mwaka huo huo 74 Simba ilikuwa klabu ya kwanza kuchukua ubingwa wa Afrika Mashariki na ya Kati. Mwaka 1993 Simba ilikuwa klabu ya kwanza kufika fainali ya CAF. Mwaka 2003 Simba ilikuwa klabu ya kwanza kutoka Tanzania kuitoa klabu bingwa ya Afrika Zamalek ya Misri. Mwaka jana Simba ilikuwa klabu ya kwanza kuvuka hatua za makundi za klabu bingwa ya Afrika. Mwaka huu tarehe 29 Januari Simba imekuwa klabu ya kwanza kufungua tawi bungeni katika nchi zote duniani. Records zinaongea. Tony, records zinazungumza. Takwimu, numbers don't lie, au sio? Haziongopi siku zote. Kwa hiyo sisi always tunakuwa wa kwanza, wa kwanza, wa kwanza. Na najua nyinyi mtafungua tawi, alikuwa ananong'oneza sisi tutafungua. Kwa hiyo mtaiga tu, usijali. Mheshimiwa Spika, nikuhakikishie tu sisi kwenye management na bodi ya Simba tumejipanga kwenye mradi huu kuhakikisha kwamba tunaongeza namba ya washabiki ambao watatambulika. Tunataka kutengeneza fan base, kujua mshabiki wetu yuko wapi, anapatikanaje na nini. Hatuwezi kwa ile kuendesha kizamani, lazima tujue nchi nzima sasa. Namba sasa hivi zinaonyesha Simba ina washabiki wengi kuliko timu yote Tanzania. Ukienda kwenye viwanja vya ligi kuu, sisi tunajaza zaidi kuliko timu yote. Kwa miaka mitatu mfululizo, bodi ya ligi namba zao zimesema hivyo, statistics haziseme uongo, na Tony anajua. Lakini sio hivyo tu. Sasa hivi kuna jarida moja sitaki kuwatajia, lakini najua taarifa ambazo dodoso za kwanza. Wanasema wamefanya research. Waingereza wanasema no research no data you have no right to speak. Katika kila watu 10, watu 7 Tanzania imegundulika ni washabiki wa Simba. Yaani ukikuta nafanyeni utafiti wako mdogo, we angalia waheshimiwa wabunge, angalia, uliza madereva wako, wasichana wako, angalia majirani zako, katika kila watu 10, 7 utakuta ni Simba. Kwa hiyo lazima twende na kasi ya ukubwa huo. Ndio maana tutazunguka nchi nzima kuhakikisha kwamba tunajenga washabiki wetu katika mfumo tuliokubaliana. Lakini kubwa, Mheshimiwa Spika, niwaambie hii club kubwa ina historia sana. Nimeona mama yangu Mama Sita mwaka 1982, yule pale Mama Sita kupitia mumewe wakati ule akiwa waziri wa ujenzi, waliipeleka Simba, mzee Sita aliipeleka Simba Brazil. Brazil, na akatuletea makocha wa kisasa. Kocha Kakunda, unawakumbuka makocha wenzio kutoka Brazil? Anaitwa nani nani? Ole Kakunda anakachemsha. Dr. Chegeni. Kuna makocha waliletwa hapa, walikuja na mfumo unaitwa Dragon na Samba. De Silva, yes you're right. Aliwaleta mzee Sita. Mama siku moja mzee Sita anambia, unajua huyu mama yako alikuwa anafua jezi za Simba. Kwa hiyo mama Margaret Sita alikuwa anafua, Simba ikienda mahali yeye anafua jezi. Yaani watu washafikia ushabiki wa aina hiyo katika nchi yetu. Yote ni kutokana na ukubwa wa Simba. Lakini tuwashukuru sana wabunge. Sisi Simba wabunge safari hatuna cha kuwalipa. Mmetuunga mkono kwa hali na mali. Kuna wakati mlikuwa mnatusupport, nakumbuka kina Sixtus hapa, tulikuwa tukipita kuna mikoani wakati ule Simba ina njaa njaa. Mheshimiwa Spika, unakumbuka vizuri.
Napita hapa wabunge wanatuchangia hela ya mafuta. Wabunge hawa hawa kina Chegeni wote wanakusanyika, kina Zubeda wanatupa lunch pale na wachezaji wangu, tunakata pori ili tunakwenda mpaka Mwanza. Sasa Simba zaidi ya kilomita 300 lazima iruke, ladies and gentlemen, eh? Yaani ikifika 300 tu ni wanaita ladies and gentlemen. Sasa hawa wabunge wametupa mchango hata tulipokuwa hatuna walikuwa wanatusupport. Tulianzisha group linaitwa Simba Headquarters, Simba HQ. Mwenyekiti wa grupu lile alikuwa Mheshimiwa Zungu. Wabunge wengi sana wa Simba walikuwemo. Kila mechi tulikuwa tunachanga milioni 5 kuwapa bonus wachezaji. Asilimia kubwa walikuwa wanatoa hawa wabunge. Kwa niaba ya Simba nawashukuru sana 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 sana. Na mpaka leo wamekuwa na mchango mkubwa. Hata wewe Mheshimiwa Spika, mara kadhaa timu ya Simba umeialika nyumbani kwako na kutoa zawadi na kula chakula cha pamoja wachezaji wa Simba. Lakini naibu spika wetu juzi tu tumemwalika kufungua mkutano mkuu wa klabu ya Simba, akatoa speech ambayo sasa imekuwa ndio dira ya wanachama wa Simba. Achana na Mheshimiwa Waziri Mkuu ya habari ya TV, yako mambo mengi makubwa anaisaidia Simba. Hii nchi sasa hivi kuna uwezekano, yani sio watu 7, nadhani sasa hivi ni watu 8. Wale fanyeni tafiti yenu vizuri. Fanyeni tafiti yenu vizuri. Sasa nisiwachoshe sana. Mimi nikuombe Mheshimiwa Spika na bunge lako tukufu kwamba muelewe kwamba sisi tumefarijika sana na hili mnaolifanya, na tunaamini nia yenu ni kujenga mpira wa Tanzania. Najua mnaipenda Simba, lakini interest vile vile iwe kuupenda mpira zaidi. Unajua mdogo wangu pale Tony wakati mwingine ananifurahisha. Kuna wakati anakera, kuna wakati ananifurahisha. Tony kwa nafasi yake, masuala ikikwama sijui watu wetu working permit, wakati mwingine anapiga Tony, mbona mtu wetu hajapata kibali atacheza huyu? Tony katika hilo hana uyanga wala usimba, anasimamia taratibu na sheria. Katika hilo 100% yuko vizuri. Tony shida yake ni moja tu. Yaani sio Yanga wa kawaida, ni ule Yanga alialia. Yani mimi na yeye tofauti zetu, yani hajawahi kuwa, yani ni Yanga wa kupoteza hata ni watu wa Dodoma mna mbunge Yanga jamani. Sio Yanga wa kawaida. Eh? Lakini ni kijana ambaye kusema ukweli anaonyesha kwamba yeye anathamini kukubali kuja hapa. Mimi kwa mfano, mimi ningekuwa mbunge, of course nitakuwa inshallah. Mimi ningekuwa mbunge leo Yanga wangenialika hapa nisingeweza.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.